Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa kutimiza miaka 50.
Asante. Birthday to me. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ametenda. Nafikiri nakwenda kukamilisha nusu karne. Kwa hiyo leo lazima waandishi wa habari mseme happy birthday Kisugu, mimi nasema happy birthday to me. Lakini leo imekuwa ni siku ya kipekee kwangu. Ukiachia happy birthday siku ya kuzaliwa, lakini pia natimiza miaka 27 ya ndoa yangu. Miaka 27 ya ndoa yangu. Moja ya ndoa katika ambazo zilizokuwa na mafanikio makubwa, moja ya ndoa yangu. Napozungumzia ndoa yangu nimeoa mwaka 1997. Sasa hivi utanowesha mic bwana.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Inatosha, inatosha.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kisugu. Happy birthday to you.
Mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda. Mimi naamini kwa uwezo wake tunakutana, tunafurahi kama hivi tunazungumza. Yote kwa yote ni jambo la kumshukuru yeye, lakini bado pia tuendelee kumuomba aendelee kutulinda, aendelee kutupa afya njema. Kufikisha nusu karne si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa mapenzi yake. Lakini pia nimezungumza kwamba ndoa yangu leo inatimia miaka 27. Sheikh, wewe mbona unashangaa Sheikh?
27.
1997 Sheikh, 97 naoa. Wewe bado uko shule. Na bahati nzuri moja ya ndoa ambayo imekuwa na mafanikio sana. Nimepata familia na watoto watano. Mama yao ndo huyo huyo, baba yao ndo mimi Sheikh. Amna.
Pengine Sheikh Kisugu, tuanze hapa. Jana mlipata ushindi dhidi ya Tanzania Prison. Ila stori kubwa ikawa kumchangia Ladack Chasambi. Maana yake upande wa pili alitaka kumchangia, ila nyie mkalifanya hilo kwenye uwanja wenu wa KMC Complex.
Yeah, mimi nafikiri kwamba kilichotokea kwa Chasambi siku tatu nne zilizopita kila mmoja ambaye anajua. Kijana wetu alipitia katika wakati mgumu sana. Sisi kama my friends wa Simba, kama mashabiki wa Simba, tuliamua kupambana kusimama naye ili kuhakikisha kwamba hawezi kutoka katika reli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amemwezesha, amempa moyo wa ujasiri. Nafikiri jana mmeona namna ambavyo performance yake ilivyokuwa nzuri na moja ya jitihada kwenda kufunga midomo ya wale watu. Mungu alimjalia pia katika magoli matatu, pia naye alihusika kufunga goli moja. Kwa hiyo kwetu ilikuwa jambo jema, kwetu ilikuwa jambo zuri kumuona kijana wetu anarejea katika level yake na anaendelea kuipambania Simba. Lakini lazima niseme, nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Jana Chasambi wakati anafunga goli, nafikiri waandishi mlikuwa mashahidi kwa namna ambavyo wachezaji wa Simba hususan ma giant wale waliokwenda kushangilia naye wameonyesha namna ambavyo wameunga mkono na kumsupport na kuendelea kumpa moyo kuipambania timu yetu. Ni jambo litakuwa zuri, ni jambo jema kuona namna ambavyo wachezaji wanashirikiana. Nafikiri kila mmoja ameona. Kikubwa sisi kama mashabiki wa Simba kuna jambo kubwa tumejifunza kwa Ladack Chasambi jana. Moja, lazima tukubali mpira ni mchezo wa makosa. Na siku zote nawaambia wachezaji wanapokwenda kukosea kwenye mpira wakaamini kwamba tumefanya kosa, haitajiki kuinamisha kichwa chake chini. Maana yake unapoenda kuinamisha kichwa chake chini hakwendi kufuta lile kosa ambalo tayari umeshafanyaje, umeshalifanya. Ni kunyanyua kichwa, ni kwenda kupambana, kwa maana kwenda kuwasaulisha wale watu ambao wanaamini kwamba wewe ulikwenda kufanya kosa.
Elie Mpanzu jana anafungua ukurasa wake mabao.
Mimi nafikiri ilikuwa tunasubiri muda, tuna wakati kwa Elie Mpanzu. Kufunga kwa Elie Mpanzu ilikuwa sio shida. Mechi ya mwisho Mpanzu kabla hajaja Simba alipokwenda kufanya training Genki, nendeni mkaangalie rekodi, alifunga magoli matatu. Alifunga magoli matatu kwenye mechi ya kirafiki.
Matatu.
Kwa hiyo mimi uwezo wa Mpanzu na kufunga wala sikuwa na pressure naye. Naamini ilikuwa anahitaji muda na wakati tu. Wakati jana umewadia, muda jana umefika, tunamshukuru Mungu Mpanzu amefunga. Mimi naamini atakwenda kufunga zaidi.
Mlikuwa mna hali gani badala ya kushika nafasi ya pili, hali kileleni yuko mtani wenu?
Hatukuwa na hali ya maumivu kwa sababu tulijua wakati ni muda tu. Tulikuwa na wakati mdogo tu wa kusubiri. Jana niliwaahidi kusema siku zote tuliamini mgonjwa wa pumu hawezi kukaa juu ya kileleni. Kwa sababu juu ya kileleni moja kuna asili ya baridi. Ukiwa na maradhi ya pumu huwezi kukaa. Nilizungumza jana haya na leo nitaendelea kuyazungumza. Tulikuwa hatu wote tulikuwa tunasema jambo ambalo tulikuwa tunalijua. Uwezo wa Dar es Salaam Young Africans tuliuona na tuliona kwa ubora wa ligi hakuna haki timu ambayo haina uwezo kukaa juu kuongoza, na tuliamini uwezo wa Dar es Salaam Young Africans na ushindani wa ligi hawezi kuongoza kwenye hii ligi.
Kwa ushindani wao.
Ushindani uliopo, Kwenye ligi ya NBC na kwa namna ambavyo mtani nilivyomuona nyuma mwiko, niliamini kwa uwezo aliokuwa nayo hana haki ya msingi wa kuongoza ligi ya NBC.
Kwa mpinzani wako ni nani wewe Kisugu?
Pale alikaa kwa muda, maana yake muda ulivyotimia amefanyaje? Ameshuka. Na kwa bahati mbaya waandishi, hili sipendi kulizungumza. Sisi tulijishusha wenyewe baada ya kwenda kupata nini? Suruhu.
Shuka wenyewe.
Tulishuka wenyewe.
Wenyewe.
Sasa naamini tulishuka, tulikwenda kuchukua maji na maziwa kugonga. Baada ya kushuka chini tukapata maji na maziwa tukagonga, tukarudi nafasi yetu.
Vijana wamewalipa, wanazidi kuwalipa.
Yaani vijana wetu tunazungumza
Usajili, ingizo la vijana unazidi kuwalipa Simba Sport Club.
swala la usajili, mimi naamini kwamba hakuna timu ambayo ilifanya vizuri kwenye usajili Afrika Mashariki na Kati kuizidi Simba. Na ndio maana mpaka leo ubora wa usajili wa Simba Sports tumekwenda kusimama kwenye Afrika Mashariki, ndio timu pekee ambayo iko katika shirikisho barani Afrika. Huu ni ubora ambao Simba tuliokuwa nao wa kikosi. Sisi tuna ubora katika sehemu zote nne kuu za mpira. Mpira na sehemu nne kuu. Moja, management; pili, team; tatu, technical bench; nne, mafans.
Mashabiki.
Sehemu zote Simba tuko bora. Na ndio maana hii leo ubora wetu unadhihirishwa na msemaji wa Dar es Salaam Young Africans nyuma mwiko Ali
Kamwe.
Alizungumza, nyi waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. Alisema Simba sehemu ambayo lojidaia tu ubora wao umebaki kwenye renki ya nini? Ya kafu. Tunakwenda kuikata hiki kichaka, sisi tunachukua nafasi ya tano. Sasa ubora kama anajua Ally Kamwe Dar es Salaam Young Africans. Wewe mtangazaji vipi unashindwa kujua ubora wa Simba Sports? Msemaji wa Yanga alitamka, aliongea nanyi waandishi wa habari, hamkuwepo airport. Hakusema. Sasa leo nakutaka kuuliza, tumekaa pale kwa ubora wetu ambao hata Ally Kamwe anaujua.
Fadlu ameonekana kuimarisha sana hususan safu ya ushambuliaji. Unamwona Elie Mpanzu Kibisawala, kuna vitu ameongeza. Kibu Dennis Prosper hayupo, ila Simba Sport Club inazidi kufanya vizuri. Unaangalia vijana namna wanavyocheza, consistency ya timu inaonekana. Fadlu ndio yule mwalimu ambaye wa Simba Sport Club mnaenda kutoa ubingwa sasa wa NBC kwa misimu mitatu mliokosa.
Mimi naamini moja katika makocha bora hivi sasa katika bara la Afrika lazima mzungumzie Fadlu. Na mimi naamini Fadlu anakwenda kukamilisha malengo ya Simba mwaka huu.
Fadlu
Anakwenda kukamilisha malengo ya Simba mwaka huu kwa ubora wake. Naamini ametengeneza timu ambayo ina mizani, misimamo kwenye mzani standard kabisa. Moja, naamini Simba ndio timu pekee kwa sasa kwenye bara la Afrika si tegemezi ya kumtegemea mchezaji kwenye timu. Si nimeeleweka vizuri?
Ndio.
Ndio timu pekee mwalimu ametengeneza timu haina tegemezi ya kumtegemea mchezaji mmoja kwenye timu. Leo hii Simba wakiingia uwanjani wakimwona Kibu Denis yupo, wanajua kabisa atakayekuja kufanya kazi atafanya kazi kama Kibu Denis ambaye atamtaja Chasambi. Akimwona Debora Fernandez hayupo, atakwenda kumtaja Fabius Mwamba Ngoma yupo. Maana yake mwalimu amekwenda kutengeneza timu standard ambayo si tegemezi kwenda kumtegemea mtu. Ziko timu zinategemea mtu.
Timu gani?
Timu gani hizo?
Zipo. Akikosekana fulani maneno yanaanza kama dada zangu wa Kizaramo wanapoamua kukuna nazo wanakaa kwenye chini ya kibao.
Rudia tena Kisugu.
Kuna timu yana maneno nafikiri dada zangu wa Kizaramo wanapoamua kukuna nazi hususan ikiwa kavu kwenye vibao vile.
Ndio maana wanasema mechi zao mnazicheza.
Jana sisi tumecheza mechi yetu. Juzi wamecheza mechi yao. Kwenye mechi yao sisi mchezaji wetu gani alikuwepo?
Nasema nje ya pitch.
Wamecheza wenyewe. Juzi nendeni mkamuulize jemedari walivyokwenda kule kulinda uwanja, akawaambia sisi jeshi tuna mamlaka kulinda nchi. Kama tuna uwezo wa kulinda nchi, kitushinde kiwanja cha pichi mita 100, nyinyi nendeni tutalinda wenyewe.
Walilinda.
Walilinda wenyewe.